Uhali gani ndugu yangu popote pale ulipo, leo tumeshtuka kidogo baada ya kusikia taarifa ya bwana Profesa Jumanne Maghembe eti akipigia chapuo kilimo cha uhandisi jeni.
Jambo la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, uwekezaji katika utafiti wa kilimo ni mdogo sana. Literally hakuna uwekezaji kabisa.
Hakuna mahali popote utafiti umedhihirisha kwamba mbegu hizi zina tija ama zinafaa kwa maslahi ama maisha ya mwanadamu. Hapana, si Marekani, si Uropa, si Afrika. Hakuna mahali mbegu za GMO zimekuwa rafiki.
Na bahati mbaya, mwaka jana mwishoni, kuna mhandisi mmoja ni katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo alifuta uhandisi wote wa biotechnology na uhandisi jeni. Nadhani alikuwa amechanganya uhandisi jeni na uhandisi wa mabomba na mambo mengine.
Serikali imefanya maamuzi ya maana na yenye manufaa kwa taifa kuliko kitu chochote. Serikali shikilia hapo hapo. Kwanza, jambo la kwanza, uhandisi, yani utafiti wowote unaofanywa wa GMO unaofadhiliwa na hawa jamaa wanaitwa kina Monsanto huwa hauzidi miezi 3. Sasa majibu yake unajua ni kwa nini? Moja, kwa sababu ukizidi miezi 3, ndani ya mwezi wa 4 mtaanza kuona effect, yani yale matatizo yataanza kujionyesha wazi wazi. Na utafiti huu ulifanywa na bwana mmoja anaitwa Dr. Saralin kutokea kule Ufaransa, na huyu yeye ni alifanya utafiti kwa muda wa miaka 2, akachukua mapanya, na kama mnavyofahamu mwanadamu na panya tumerelate baadhi ya vitu, ambapo walifanyiwa hawa panya utafiti. Baada ya miezi 3 kumalizika, walipokuwa wanakwenda mwezi wa 4, matatizo yakaanza kuonekana. Na ndio maana watu wa GMO ama uhandisi jeni wanapofanya tafiti zao hazizidi siku 90, kwa sababu wanajua baada ya siku 90 matatizo yataanza. Hilo bwana nimelimaliza. Ukitaka kujua nenda kamtafute Dr. Seralin wa chuo kikuu cha Caen kilichoko nchini Ufaransa. Yeye ndiye alifanya utafiti ambao umetupatia ukweli kuhusiana na hii. Sio yeye tu peke yake. Wataalamu 900 na wanasayansi wasiopungua 400 kutoka katika nchi 110 walikusanywa hawa, wakafadhiliwa na Benki ya Dunia, UNDP, WHO, Global Environment Facility na makampuni mengine mengi, waliopatia fedha nyingi kiasi ambacho akina Monsanto hawakuweza kuwahonga. Na hawa walipokuja na ripoti yao, sawa, ripoti yao iliyoitwa Agriculture at a Crossroad. Hii ripoti ilisema hivi, Bwana Maghembe, katafute ripoti inaitwa Agriculture at a Crossroad, utakuta majibu ya GMO yanayotokana na hizo mbegu za uhandisi jeni unazozisema. Walizikataa, walisema hazina tija, hazina mpango wa kuongeza chakula duniani, hazina mpango wa kuleta afya kwa walaji, ni mbegu ambazo hazifai. We si msomi bwana profesa, unayafahamu haya, naomba uende ukayaangalie. Nataka muangalie mwaka 2009, the American Academy of Environment Medicine, hawa wataalamu wake walishauri serikali ya Marekani kupiga marufuku kilimo cha GMO, lakini wakaenda mbali zaidi, wakawashauri madaktari kuwashauri wagonjwa wao waache kula vyakula vya GMO kwa sababu ndiyo chanzo cha yale magonjwa walionayo. Leo profesa mzima anakuja kutuambia eti Watanzania tuingie katika mtego wa kukubali kilimo cha GMO. This is nonsense. Serious. Ni kitu kibaya sana. Dhambi unayoijua ni tofauti na dhambi usiyoijua. Haya, tunakwenda katika kipengele changu cha D katika dokumenti zangu. Kwa mujibu wa press release Ya tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 2018, nchi ya Afrika ya Kusini kupitia taasisi yake inayo regulate GMO imetangaza kukataa kuidhinisha commercialization ya zao la mahindi ama GMO kwa sababu ushahidi uliotolewa na Monsanto hautoshelezi. South Africa wamekataa. Nataka tuangalie hapa nchi ngapi zilizokataa GMO. Nchi 64 duniani zilipiga marufuku kilimo cha GMO. Sawa. Na kama hii haitoshi, Monsanto waliwalipa fidia wakulima wa mahindi, sawa, kwa sababu ya hasara waliowasababishia kutoka nchini Afrika Kusini. Kama hili halitoshi, Burkina Faso ambayo ilikumbatia kilimo cha GMO toka mwaka 2003, kwa mara ya kwanza mwaka 2018 ilitangaza kukipiga marufuku kilimo cha GMO. Leo profesa anakuja anatuambia kilimo cha GMO kinafaa. It must be a joke. India na wao baada ya kushikilia kilimo cha GMO kwa takriban miaka 20, sawa, mwaka 2018, kwa sababu kilimo hiko kinakiuka sheria ambayo ipo kwenye katiba ya tangu mwaka 1970, India walikuwa na mpango wa kupiga marufuku GMO. Na nataka nikwambie watu waliokufa, wakulima waliokufa India ni wengi kutokana na hii frustration ya GMO. Lakini pia Uingereza, Ufaransa, Ujerumani pamoja na Australia na Urusi na Austria walitoa watafiti wao kwa kuwalipa fedha zao ili waende kufanya uhandisi jeni, utafiti wa uhandisi jeni, na wote walikuja na majibu ya hapana. Na ndio maana Ulaya huwezi kuona wanalima GMO. Leo wewe upo, kesho haupo. Utatuachia matatizo, utaachia matatizo kizazi kijacho. Tenda haki, simamia mstari mnyoofu. Watanzania ni bora kuliko maslahi ya hawa watu wachache wanaolipwa na kina Monsanto kupigia chapuo kilimo cha GMO ambao tunajua kabisa ni madhara. Naomba dhambi hiyo iache na ikome mara moja. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania.